Dhambi, naomba niseme, inafananishwa na kansa. Kansa cells zinapozidi kwenye eneo, njia pekee ya kusaidia hilo eneo ni kulikata. Kitabu kinachoitwa Last Days Events anasema the cities, kuna kipengele kanasema hivi, cities have become a hotbed of vice, kwamba baadhi ya majiji yalionekana kuwa yamegeuka kuwa vitanda vya moto vya uovu. Kwa Mungu atakuwa anagusa baadhi ya sehemu anaziondoa. Hata kuna kasehemu uasi umezidi, hata kama mafuriko kanapita kanawafyeka. Nafikiri mfano tunao Sodoma na Gomora, walivuka kiwango cha uvumilivu wa Mungu. Lakini nina habari njema kwako. Katika kila mchakato wa Mungu wa kuondoa dhambi na wadhambi mahali ambapo dhambi inakithiri, wakati Mungu mwenye hekima anaendelea kusubiri tukio la kufuta kabisa dhambi na uovu dunia inapofungwa hivi karibuni, Mungu huwa anatoa fursa ya watu kujirekebisha. Anatoa fursa ya wanaotaka kuokolewa waokolewe. Licha ya maelezo ambayo nimeyatoa hapa ya kiwango cha juu cha uovu wa huku Kanaani, ambacho Mungu alitabiri kwamba uovu utakapoiva ndipo watoto wa Mungu wa kizazi cha nne kitaingia kule. Mungu hana upendeleo. Popote mtu yoyote atakapoacha uovu na kumrudia Mungu ataokolewa. Huku kwenye nchi ambayo Mungu amesema wateketezwe wote, alikuwemo kahaba ambaye alimwamini Mungu na uwezo wake, kwa Rahabu aliokolewa. Huku Kanaani, kwa watu walikuwa wameiva uovu kiasi kwamba wanasubiria kuangamizwa, walikuwepo wa Gibeon. Licha ya kutumia ulaghai ili wasikutane na mkono wa Mungu, Mungu aliwaokoa. Ufunuo 18 mstari wa kwanza mpaka wa 4 anasisitiza, tokeni kwake enyi watu wangu. Kila anayesikia wito wa kutoka katika mifumo ya dunia na kumrudia Mungu na kumwabudu Mungu muumbaji wa mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, huyo mtu ataokolewa. Haijalishi ni shoga, haijalishi ni kahaba, ni fisadi, ni jambazi, muuaji, muongo, kila kada ya uovu, Mungu anawaita watu wapate kumrudia na wataokolewa.